Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina mimi naitwa Karama Yahya, mimi ni mwanaharakati na leo, siku ya leo tumeweza kukusanyika kwa sababu kesho tuna kesi ruling Court of Appeal, na tunamwombea Mwenyezi Mungu dada yetu kipenzi Nuru Jaizan pamoja na watoto wake mayatima, Mwenyezi Mungu ajalie apewe ushindi.
Amin, amin.
Hii kesi imeweza kuchukua muda mrefu, takriban miaka 14, panda shuka Nur Jaizan makotini, lakini tuamini hata usiku uwe mrefu vipi, lakini alfajiri itafika.
Inshallah.
Sisi kilio chetu ni kuomba, mwanzo nataka niombe Central Bank of Kenya waifungie DTB Bank. Haiwezekani leo katika taifa mama mjane pamoja na watoto wake mayatima wanamzungusha kila siku, wanamzungusha miaka nenda miaka rudi, wakati hawana grounds, hawana sababu ya msingi. Wanataka kuuza nyumba ya mama Nur Jaizan ambapo ana watoto mayatima, wa hali ya kuwa loni hii ni aina gani? Leo hakuna stakabadhi, hakuna ushahidi wowote, wanalazimisha, wanatumia nguvu kwa sababu wao ni benki ya dunia kumdhalilisha mjane pamoja na watoto wake mayatima. Nyumba wanaweka kwa gazeti hali ya kuwa hawana ushahidi. Naomba Central Bank of Kenya waifungie DTB kwa kumwangaisha mama Nuru Jaizan, mama mjane pamoja na watoto wake mayatima. Pili, Central Bank of Kenya ni wanawake wengi wajane pamoja na watoto wao mayatima katika taifa letu la Kenya wanadhulumiwa na benki hii ya DTB. Hii ni benki ya aina gani? Hii ni benki ya aina gani? Nataka kuzungumza na Law Society of Kenya, huyu wakili wa DTB Mr. Shah. Leo tuna mawakili ambao wameweka historia, ni malegend katika nchi yetu. Vipi wewe unamzungusha huyu mama mahakama zote, kila mkienda munashindwa na bado mnamzungusha Nuru Jaizan? Wewe ni wakili wa aina gani? Law Society of Kenya wampokonye vibali Mr. Shah. Na huyu Mr. Shah akaye afikirie Nuru Jaizan ni Mkenya mzalendo. Nuru Jaizan analindwa kikatiba na ndani ya nchi yake. Yeye katiba inamlinda Nur Jaizan, na sisi wanaharakati hatuwezi kubali Nur Jaizan adhalilishwe. Tumwambia Mr. Shah, kesi nyingi ameshindwa mahakamani. Aste baye, kanun apne apne ya yale, asituletee movie za Kihindi hapa kutuchezea sisi Kuch Kuch Hota Hai. Huyu Mr. Shah twamwambia ajue haki na atambue haki. Si sawa katika taifa, haijawahi kutokea katika historia. Nur Jaizan munamzungusha miaka 14 hali ya kuwa ushahidi uko wazi. Hata kipofu haoni, lakini ajua kwamba hii kesi ya Nur Jaizan haina ushahidi. DTB hawana stakabadhi za kuonyesha kwamba marehemu Anwar Bayusuf alichukua hii loan. Hakuna stakabadhi. Munamchezea Nur Jaizan kwa sababu gani? Kenya ina majaji wasomi, mahakimu wasomi, na twamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuwateua hawa majaji, na twamshukuru Martha Koome. Tuna mahali imefikia, iko wazi kama jua, usipoliona litakuchoma. Kesi zote Nur Jaizan ameshinda, lakini hawa DTB pamoja na huyu wakili wao wanamzungusha huyu mama mjane pamoja na watoto wake mayatima. Tena wanatumia hawa madalali bandia kutaka kuiuza nyumba. Twawaambia hatuko tayari ndani ya nchi yetu. Sisi ni Wakenya wazalendo na tunalitakia taifa letu amani. Hatutokubali dhulma ya aina yoyote ndani ya nchi yetu. Nur Jaizan power! Nur Jaizan power! Nataka kumwambia huyu Mr. Shah, wakili wa DTB, ikiwa kazi ya uwakili haiwezi, ikiwa hawezi kutafuta haki, aende zake Bollywood akaekti movie za mapenzi na kina Shah Rukh Khan, kuliko kumchezea Nur Jaizan, kuliko kudhalilisha Mkenya. Sisi wa Kenya tuna uchungu, mayatima hawalali, wanalia, mnawadhalilisha. Why? Kwa sababu gani? Hali ya kuwa hamuna document hata moja. Vipi mnakuja ndani ya mahakama na faili yenu, mnakuja na file, mnaandika defense, mnazungumza maneno, mnasema ati Nur Jaizan ile faili yao peji ya kwanza paragrafu ya mwisho mnasema eti kweli mulimpa Anwar Bayusuf loan, lakini mulimpa loan ya mdomo. Vipi? Hata Safaricom ukirusha pesa makosa, ukipiga simu ile inakwambia simu hii inaweza kurekodiwa kwa sababu ya nini? Ya usalama. Ama sivyo jamani? Leo kama nchi yetu hii, benki katika nchi yetu zingeweza kutoa loan kwa mdomo, hakuna mtu angetaka kufanya kazi. Kila mmoja angekuwa yuko benki kwenda kuzungumza kwa mdomo na apewe loan. Kweli si kweli?
Kweli.
Na katika nchi yetu hii leo ingekuwa loan zinatolewa kwa mdomo, leo hakuna benki hata moja, benki zote zingekuwa zimefilisika. Kweli urongo?
Kweli.
Hao vipi muweze kuwapa watu loan kwa mdomo?
Vipi? Vipi muweze kuwapa watu loan kwa mdomo? Leo hii serikali wanakusanya mapato kwa sisi wa Kenya tunaofanya kazi, tunaojenga nchi. Leo kama nchi hakuna maandishi, hakuna stakabadhi zozote, hakuna rekodi ikionekana mwananchi amelipia kitu na ushuru umelipwa, hii nchi itakwenda vipi? Nchi ina wafanyikazi, nchi inataka kwenda mbele kimaendeleo. Vipi watu wapeane mikopo kwa mdomo? Inawezekana kweli hiyo? Inawezekana? Inawezekana ndugu zangu. Sisi tunazungumza hivi, tunataka haki itendeke, na Nur Jaizan kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kesho tunamwombea mama Nur Jaizan pamoja na watoto wake mayatima, wale majaji tunawaomba watende haki. DTB hawana ushahidi. Mr. Shah tumwambia tena, aste baye, aste baye, aste baye, aste baye, taratibu, usiruke mahakama kwa mahakama, huna ushahidi. Hii kesi Wakenya wamechoka. Wakenya wanataka kuangalia maendeleo ya serikali, Mheshimiwa Rais akiendesha taifa. Tumechoka na kesi ya kumdhalilisha mjane pamoja na watoto wake mayatima. Tunataka tuone nchi inasonga mbele kimaendeleo. Tunataka kuona nchi inasonga mbele kimaendeleo. Tunataka kuona nchi yetu inasonga mbele kimaendeleo. Hatutaki tena dhulma katika nchi yetu. Tunataka haki. Tunataka haki. Tunataka haki. Na hii mambo yao DTB sahihi hawana tena ukweli. Wamebaki wakiwaalika Waislamu wenzetu maholini, wakiwaandalia vyakula wale, alafu wakirusha kwenye social media. Mbona mkiwaalika watu vyakula munatoa muziko record munatuma kwenye social media tuone? Mbona Nur Jaizan loni yake haina ushahidi wa maandishi, wala hamuna video, wala hamuna rekodi zozote? Tunataka tumjue yule meneja alompa Anwar Bayusuf ile loni ni nani, ni benki ya vipi? Na tunawaambia DTB, msituadae kwa vyakula, hata sisi wanaharakati kesho mkitualika chakula tutakwenda tutakula, lakini tukitoka hapo haki kwa nani? Kwa Nur Jaizan. Tukitoka kumaliza kula, tukitoka hapo tunasema haki kwa nani? Nur Jaizan power! Nur Jaizan power! Haki kwa Nur Jaizan. Haki kwa Nur Jaizan. Haki kwa Nur Jaizan. Tunaiomba serikali, utaomba serikali hii, serikali hii ya Mheshimiwa Samoei Arap Ruto ni rais tunamtegemea na tunayemwamini, atakayebadilisha nchi na atakayeleta maendeleo. Yeye ndio kamanda mkuu, amiri mkuu, jemedari. Serikali hii DTB hawatuchezei tena. Serikali hii DTB hawatuchezei tena. Serikali hii DTB hawatuchezei tena. Tunasema haki kwa mjane, haki kwa mayatima, haki kwa mjane, haki kwa mayatima, haki kwa mjane, haki kwa mayatima. Tunaomba serikali kesho waimalize kesi hii, na sisi wa Kenya tuishi kwa amani na usalama. Tumechoka, tumechoka na tumechoka sana na hii kesi ya DTB na dhulma wanazomfanyia mama Nur Jaizan pamoja na watoto wake mayatima. Nur Jaizan power! Nur Jaizan power! Nur Jaizan power! Haki kwa Nur Jaizan! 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 Asante sana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.